Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilih, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu mtazamaji, tukiendelea na silsila yetu ya kuzungumzia kuhusu namna gani Muislamu anaweza kutoka na faida ya taqwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la Qur'ani ni miongoni mwa mambo mengi ambayo kwamba yatamfanya Muislamu wakati anapofunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani aweze kuchuma faida ya taqwa ili atoke ndani ya Ramadhani hali ya kuwa anaweza kusifiwa kwamba yeye ni taqi, kwamba yeye ni mcha Mungu. Hayo yote ni yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani ya ibada ya saumu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukimwangalia hali yake alivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, utakuta alaka ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Qur'ani ndani ya Ramadhani ilikuwa ni alaka ambayo kwamba ni kubwa sana. Saidina Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu atueleza katika maneno yake kwamba Saidina Jibril alayhi salam alikuwa akimjilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama ndani ya Ramadhani kila siku, fayudarisuhu alquran wa yu'ridu an-nabi alayhi salatu wassalam alqur'ana ala Saidina Jibril. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akipeleka Qur'ani ama alikuwa akiisoma Qur'ani ama akifanyia ardhi Qur'ani mbele ya Saidina Jibril alayhi salam. Na hayo yote yalikuwa yakifanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama amefunga. Hii tukiangalia tutakuta mafungamano makubwa yaliyomo baina ya Qur'ani na saumu. Ndiyo katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia kwamba as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, kwamba Qur'ani na saumu siku ya kiyama zitakuja zimshufaie huyu ambaye kwamba alikuwa ameafikiwa kufanya ibada mbili hizi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba fayaqulu as-siyamu ay rabbu mana'tuhu at-ta'ama wash-sharaba wash-shahawati bin-nahar fashafi'ni fihi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam atueleza kwamba saumu itasema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mtu huyu nilikuwa nimemkataza kula na nilimkataza kunywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, basi ya Rabbi nakuomba kwa kuwa alikuwa amefanya saumu kama ile kwa ajili yako wewe ya Rabbi, basi fashafi'ni fihi, na kuomba ya Rabbi umpe shufaa, yani umshufaie kwa ajili yangu mtu kama huyu. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akiendelea kutueleza manake mafungamano ya Qur'ani na saumu, asema wa yaqulu alqur'anu ya Rabbi mana'tuhu an-nawma bil-layli fashafi'ni fihi, ya Rabbi nimemkataza mtu huyu kulala usiku, kazi aliyokuwa akifanya ni kwamba ni kuisoma Qur'ani. Ya Rabbi fashafi'ni fihi, Qur'ani itamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nakuomba Mola wangu umpe shufaa ama umshufaie mtu huyu kupitia kwangu, kwa kuwa alikuwa ameisoma Qur'ani kwa ajili yako wewe ya Rabbi. Hii hadithi inatufahamisha manake kwamba Qur'ani na saumu kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni vitu viwili ambavyo kwamba haviachani. Ukiangalia ardhi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuifanyia ardhi Qur'ani kwa mbele ya Saidina Jibril alayhi salam, ilikuwa ni hali ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amefunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maneno anayotuambia Rasulullah, utaona kwamba namna gani anaweza kutaja saumu halafu ataje na Qur'ani. Hii inamaanisha manake mafungamano ya Qur'ani na saumu. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba kinahitajika kwetu sisi, mimi na wewe kama Waislamu, ili tuweze kutoka katika madrasa ya Ramadhani hali ya kuwa tumechuma uchamungu uliokuwa na nguvu, jambo ambalo kwamba ndio malengo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea saumu, ni pale tutakapofungamana na Qur'ani, ni pale ambapo kwamba tutaizingatia Qur'ani, ni pale tutakaposimama kuisoma Qur'ani kwa tadabbur na khushu' na hudur. Tuwe tunasoma Qur'ani hali ya kuwa kwamba alal aqalli sisi tunajua kwamba mimi sasa nasoma Qur'ani. Ikiwa hutoweza kujua na kufahamu maana ya Qur'ani, lakini alal aqalli pale unaposoma Qur'ani iwe wewe wajua kwamba mimi nasoma Qur'ani, si kama baadhi ya watu wanavyofanya kwamba yeye amekaa pengine amehifadhi sura mbili tatu, basi awe yuwapeleka midomo na ulimi hali ya kuwa yeye hajui ni kipi ambacho kwamba anakisema. Tukirudi katika hali ya salaf walivyokuwa ndani ya Ramadhani, mafungamano yao na Qur'ani, ukimwangalia Saidina Qatada utakuta kwamba katika tarehe yake ilikuwa Kila siku 7 anahitimisha Qur'ani mara moja. Lakini inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani utamkuta Saidina Qatada alikuwa kila baada ya siku 3 alikuwa akimaliza msahafu mmoja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuonesha himma namna inavyozidi wakati zinapoingia mawasim za khairi, na hakuna mausim ya khairi kwa Muislamu katika ummati Muhammad zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukimwangalia Saidina al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi tabaraka wa taala, ilikuwa kila mwezi anamaliza Qur'ani mara 30. Lakini inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Saidina al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi tabaraka wa taala alikuwa kila Ramadhani anamaliza Qur'ani khatma 60. Ndani ya mwezi mmoja al-Imam Shafi'i anasoma Qur'ani mara 60, maanake khatma 60, kuonesha maanake mafungamano na irtibat ya Qur'ani na mwezi mtukufu wa Ramadhani na namna wanazuoni na watu wema walivyofahamu malengo kama hayo. Tukimwangalia al-Imam al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhum, ilivyokuwa ikiingia mwezi wa Ramadhani daima alikuwa akiwakusanya watu wake, marafiki zake, ahli zake, wale ambao kwamba wako karibu na yeye, alikuwa akiwaswalisha swala ya tarawih, swala ya qiyam. Lakini tunalotaka kusema ni kwamba al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi tabaraka wa taala alipokuwa akimaliza qiyamul layl ama alipokuwa akimaliza swala ya tarawih, watu wanapotoka msikitini wanapokwenda zao, yeye alikuwa akibakia msikitini kutoka wakati huo mpaka wakati wa alfajiri. Al-Imam al-Bukhari alikuwa akimaliza kama ni juzu 10 mpaka juzu 15, lakini anaendelea kusoma Qur'ani ndani ya mchana wa Ramadhani mpaka ikifikia wakati wa kufuturu, Al-Imam al-Bukhari lazima awe amehitimisha khatma kamili. Yani kumaanisha kwamba ndani ya masaa 24 Al-Imam al-Bukhari anakamilisha msahafu mmoja ama anakamilisha khatma kamili. Halafu wakati anapohitimisha Al-Imam al-Bukhari radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akiinua mikono na akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika maneno yake alikuwa akisema kwamba inda kulli al-khatmi da'watun mustajaba, wakati wa kila unapohitimisha Qur'ani kuna dua ambayo kwamba ni ya kujibiwa, kuna dua ambayo kwamba ni mustajab. Ukiinua mikono wakati wa kuhitimisha Qur'ani dua yako hairudi. Vipi na ikiwa umefunga? Kwa sababu katika dua tatu ambazo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alizozitaja, dua ya msafiri na dua ya madhulum, dua ya tatu ni dua ya mtu ambaye kwamba amefunga. Je, uwe umefunga na huko umehitimisha Qur'ani, uinue mikono mwambie ya Rabbi, nataka hichi, nataka kile, nataka haya, nataka yale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akramul akramin wa ajwad, manake ni mtoaji zaidi kwa mja wake wakati wote, lakini inapofika katika mawasim za khairi na asbabu ambazo kwamba tumeelezwa kwamba hapa ni katika mawaqif ambazo kwamba dua hukubaliwa, fa min babi aula Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutakabalia. Ya Muslim, tunalosema kwa khulasa ni kwamba miongoni mwa mambo ambayo yataweza kutufanya sisi mwisho wa Ramadhani tuwe tumechuma takwa na tumepata uchamungu ndani ya nyoyo zetu ni pale tutakapofungamana na Qur'ani. Tuisome Qur'ani kwa ziada, kwa sababu Qur'ani iliteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifanya ardhi ya Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama namna tulivyoona wanazuoni na waja wema walivyokuwa wameshikamana na Qur'ani ndani ya Ramadhani. Insha Allah na sisi Mwenyezi Mungu atupe himma na atupe taufik na atupe baraka zao, nasi tuweze kuwa kama wao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.